Nikaangalia nikaona mazingira haya wenyeji watakuwa wametoka, hasa walikuwa wametoka watakuwa wameenda shamba kulima. Kwa hiyo mimi nikamwomba yule kijana, nikamwambia sisi tuna njaa, ila tulikuwa tunaomba msaada uende ukatununulie chakula sokoni, maana sisi kutokea kule sokoni itakuwa hatari kwa kutokana na mazingira yetu kwanza, na sehemu tulipokimbia sio mbali na pale. Kijana alikubali kweli kwenda kutuchukulia chakula. Wakati anaenda kutuchukulia chakula, mimi kweli nikawa nimebanwa na haja ndogo. Sasa nilivyobanwa na haja ndogo, nikawa nimeenda chooni moja kwa moja. Choo maana nilikiona kipo choo, si unajua kijijini. Nikaenda kweli chooni, nilivyoenda chooni, sema sasa kule chooni wakati naingia sikupiga hodi. Sasa nilivyoingia chooni nikakutana na mama mtu mzima, bahati mbaya tu kusema kweli, mama alikuwa anajisaidia. Lakini sasa nilivyokutana naye, hata macho yangu kutokana na mama umri mkubwa, nikayafumba macho nisimwangalie, nikawa nageuza. Sasa kabla sijageuza, mama naye alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Na Mozambiki kuna tabia kwamba kuna raia wengine ambao tabia zao sio nzuri, uwaga wanawateka binadamu wenzao na kwenda kuwafanya vitu vibaya. Kitu kibaya kwa mfano vile kuwakata sehemu za siri, na ukishakatwa sehemu za siri na maana si unapoteza maisha. Ukishapoteza maisha na maana wao wanaenda kukutupa. Kwa hiyo mama alihisi kwamba mimi ni mmoja wao, nimemfuata kule chooni ili nikamteke na kumfanya kitendo kile, ambapo ilikuwa sivyo hivyo. Lakini mama sasa nilichoshtuka, alianza kupiga kelele, kelele kubwa sana.
Mawio yani.
Mawio. Ina maana alikuwa anaita, kwa ninavyokumbuka, alikuwa anaita kwamba nyama chuya. Alikuwa anaita nyama chuya, nyama chuya, nyama chuya, nyama chuya kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo nyama chuya, nyama chuya, ghafla nikaona kijiji watu wametokea watu wengi kutokana na ile sauti.
Kwa hiyo.